Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, sawa eh? Usiwe Mkristo ambaye ni msindikizaji, uwe Mkristo uliyemaanisha katika wokovu. Haleluya. Biblia inasema kitabu kile, kitabu cha Mathayo, ukisoma kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12 pale, mara nyingi napenda kuambia, Biblia inasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Vile unavyoomba ndivyo unavyoteka ufalme wa mbinguni. Vile unavyofunga ndivyo unavyozibomoa falme za giza. Shetani, my friend, shetani ukimchekea hata kudundisha kama mpira wa kitenesi. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtumishi wa Mungu?
Yes.
Shetani yani si kama mjomba wako. Shetani si ndugu yako.
Amen.
Yaani shetani kama usipomjua kisawasawa atakupepeta kama mchele kwenye ungo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani haogopi mtu ambaye hana pesa nyingi. Shetani haogopi pesa za mtu.
Amen.
Shetani haangalii kitambi cha mtu.
Amen.
Shetani haogopi una manyumba kiasi gani. Shetani haogopi una kaka yako mwanajeshi. Shetani haogopi una mama yako ni MP. Shetani haogopi kwamba wewe ni mtu mzito katika taifa. Ukikaa tu kwenye laini yake, shetani anakusaga kisawasawa.
Amen.
Haleluya. Shetani atakuogopa kama wewe sio Mkristo jina, ila ni Mkristo aliyelibeba neno la Mungu ndani yake. Yaani shetani anamwogopa mtu ambaye anatembea na serikali ya mbinguni ndani yake. Shetani anamwogopa mtu ambaye yani kitangazo kufunga, yuko tayari kufunga kwa ajili ya kuombea taifa lake, yuko kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya kuombea watoto wake, yuko kwa ajili ya kufunga kuombea kanisa. Shetani anaogopa watu ambao waliojitoa maisha yao kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana. Shetani hao ndio anaogopa.
Yes.
Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uwanja wa vita ni mgumu. Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa uwanja wa vita ni mgumu, unahitaji watu wagumu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uwanja wa vita si rahisi kupenya, ni mzito, una makombora ya kutosha, una mizinga ya kutosha. Ukiwa ni mtu wa kupiga piga nduru, my friend, utakufa na bunduki mkononi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukianza farangati na wewe na shetani lazima ujipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nini? Ujipange. Manake huyo ndiye baba wa uongo.
Yes.
Shetani huyo ndiye anayeongoza uasherati, anayeongoza jeramba la utendaji uovu. Wambea umo, wazinzi umo, wavuta bangi wamo umo, wavuta sigara wamo umo, walevi wamo umo umo, wachawi umo umo, waganga umo umo, wafuga majini umo umo, Freemason umo umo, Illuminati umo umo, Secret Society umo umo. Yaani wote wako chini ya baba yao shetani.
Amen.
Kwa lazima ujipange. Ukisema mimi ni muombaji, ninaingia kwenye kuomba, lazima usijue secret society za shetani.
Amen.
Devil secret society.
Amen.
Lazima usipasue, lazima usipige. Ukizivunja vunja hizo, wewe utakuwa salama na maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani bila kukamatwa huwezi ukafanikiwa.
Amen.
Shetani usipomkamata, usipokamata waganga, usipokamata wachawi, usipokamata wafunga majini, usipokamata hawa ambao wanafanya kazi na shetani, mawakala wa shetani, usipowakamata hao, maisha yako yatakuwa ni ya kutangatanga. Lazima usimame kama askari wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisema kuomba, omba. Tukisema kufunga, funga.
Amen.
Tukisema jamani, sasa ni wakati wa kushambulia ngome za kishetani na kuzipasua, shambulia, pasua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema sasa jamani, ni wakati wa kila mtu kushika silaha yake, kuingia vitani, kuharibu haribu njia Ufufuo na Uzima. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 91, kitabu cha Zaburi, Zaburi 91. Uwe Mkristo ngangali, namaanisha uwe Mkristo ngangali. Tanzania wanasema uwe Mkristo jembe. Haleluya! Usiwe mpini, uwe Mkristo jembe. Haleluya! Kama ni kulima tunalima, kama ni kuchimba tunachimba, kama kuna kisiki tunabomoa mpaka kisiki, kama kuna mwamba chini tunauvunja mpaka mwamba, yaani mpaka nini kieleweke, yaani kieleweke. Aliyefunga maisha ya mtu lazima achie maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Aliyezuia baraka za mtu lazima achie baraka za mtu kwa jina la Yesu. Manake tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mtu yoyote kama Bwana akiwa upande wako. God is my light and my salvation. Who shall I fear? Nitamwogopa nani kama Bwana akisimama upande wangu? Sema sitaogopa, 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 maana Bwana yupo upande wangu. You are the head and is not a tail.
Amen.
I repeat again. You are the head and is not a tail. You are not a tail. Wewe si mkia, wewe ni kichwa. Simama kama kichwa. Haleluya. Zaburi 91. Taka tusonge nikuonyeshe vitu vya rohoni, vitu adimu usivipate kwingine. Hiyo ni nyumba ya Ufufuo na Uzima. Tunazalisha vitu ambavyo mtu mwingine akisikiliza anasema kweli hawa watu wametumwa, na wao wakaitika, wakakubali kutumwa.
Amen.
Let's start verse 1. Zaburi 91 tuanzie mstari wa kwanza. The Bible say, uketie mahali pasiri pake aliye juu hatakaa katika uvuli wake mwenyewe. Mbili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, ehe, na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Ehe. Namba 3, maana yeye hatakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Manake mtego wa mwindaji upo. Umeelewa eh? Manake mtego wa mwindaji upo. Mpaka Biblia imesema kwamba maana yeye umemfanya kuwa tegemeo lako, umemfanya kuwa ngome yako. Huyo huyo uliyemfanya kuwa tegemeo lako atakuokoa na mtego wa mwindaji. Manake mtego upo. Kuna watu wanakuinda, kuna watu wanawinda watoto wako, kuna watu wanawinda biashara yako, kuna watu wanawinda uachishwe kazi, kuna watu wanawinda wewe ndoa yako iharibike, kuna watu wanawinda, kuna vitu wanaviwinda, lakini ukimtumainia Mungu anakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna mtego, sikiliza hapo, kuna mtego alafu kuna yule mweka mtego. Mtego wa nani? Wa mwindaji. Yaani kuna mtego na kuna mwindaji. Umeelewa eh? Kuna mtego na kuna nani? Mwindaji. Manake mtego hawezi kujiweka bila kuwepo nani? Kwa mwindaji. Usiufyatue mtego. Anza kumshughulikia mtega mtego. Sijui unaelewa ama unalewa? Kuna kuelewa na kuna kulewa. Sasa hebu niambie, unaelewa ama unalewa?
Tunaelewa.
Amen. Nimesema hivi, sawa eh?
Yes.
Kuna mtego na kuna nani? Mwindaji. Sawa? Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ukiufyatua mtego ukamwacha mwindaji, kesho atakutegea mtego mwingine. Sielewa mtumishi wa Mungu. Lazima kwanza umkamate nani? Muwindaji. Umkamate mtega mtego, umshughulikie mtega mtego. Ukishamshughulikia mtega mtego, anayekwenda kwa waganga, ukishamshughulikia huyo, anayekuendea kwa wachawi, ukishamshughulikia huyo, wewe utakuwa salama. Lakini ukiufyatua mtego ukamwacha mtega mtego, atajua ameshaujua mtego wangu, kesho nitamtegea kitu kingine Bangkoko. Haleluya. Atakutegea.
Haleluya. Unaambiwa kwamba paka haruki ugali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitegewa huo, my friend, unaondoka mchana mchana. Kwa hiyo cha kwanza mshughulikie mtega Mtega.
Mtego. Mtego.
Ehe, namba ngapi tunaingia?
Namba 4.
Namba 4. Kwa manyoya yake hata kufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ehe, namba ngapi? Namba 5. Hutaogopa hofu ya usiku. Maanake usiku kuna mauzauza. Sikia hiyo. Hutaogopa nini?
Hofu ya usiku.
Hutaogopa hofu ya usiku. Haleluya.
Amen.
Umepiga zako usingizi, unasikia paka na kanyaga bati juu. Haleluya. Hizo ni hofu za nini? Hofu za usiku. Umelala vizuri na shuka yako blanketi zito, unashangaa paka, panya wanalia, paka wanalia kwenye dirisha. Wow! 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 Haleluya. Hizo ni hofu za nini? Hofu za usiku. Haleluya. Umelala vizuri, ni kitanda ni 6 kwa 6 kimepanda juu, lakini unashangaa cha ajabu, panya anafika mpaka juu, anapita kwenye kichwa. Hizo ni hofu za nini? Hofu za usiku. Haleluya. Wameshaanza kukushtua shtua wanaotembea usiku. Haleluya. Wewe ukilala, si wote wamelala. Sinarudia tena, mtumishi wa Mungu, unapolala wewe, si wote wamelala. Umeelewa eh? Wengine ndo wanaingia wapi? Ndo wanaingia kazini. Haleluya. Wewe umefunga kazi, umefunga biashara, umefunga nyumba yako, usiku umeingia, hata nifunge nini? Nifunge geti la nyumba yangu. Kuna wengine kwao ndo kumekucha sasa. Haleluya.
Amen.
Wanawaza tunakuroga nyumba gani? Tunakwenda kuchawia nyumba gani? Tunakwenda kuvunja nyumba gani? Haleluya. Hizo tunaita nini? Hofu za usiku. Biblia ikasema hautaogopa hofu za nini?
Za usiku.
Hofu za nini?
Za usiku.
Wote tunaona sikia tu mtu usiku anapiga nduru. Nini? Kutoka uone mtu umesikia nduru kabisa. Haleluya.
Amen.
Hizo ndio hofu za usiku. Ngapi? Ngapi tunaingia?
6.
Ehe, tumalizie 5. Utaogopa hofu ya usiku. Ehe, wala mshale urukao mchana. Huko mshale unatumiwa. Ehe, namba 6, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ehe, ngapi? 7. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ehe, 8, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Uyaone juu yako kwa jina la Yesu. Uyaone malipo ya adui zako, uyaone malipo ya watesi wako wanaokupangia mabaya. Ninaagiza uyaone malipo yao. Wale waliotaka uangamie, uyaone malipo yao. Bwana akiwalipa mchana mchana, Bwana akiwalipa mchana mchana, Bwana akiwalipa asubuhi asubuhi, uyaone malipo ya watesi wako wanaotaka uanguke, malipo yao watayapata. Utawaona wakianguka. Wao walipanga uanguke wewe, wataanguka wao. Wao walipanga wewe uachike, wataachika wao. Wao walipanga wewe uteseke, watateseka wao. Wao walipanga ufe kwa magonjwa, watakufa wao. Utayaona malipo ya watesi wako.
Amen.
Hey, Biblia tamu sana hii. Yaani kama unasoma Biblia, my friend, Biblia ni kitabu kingine cha ajabu. Vitabu vingine unaweza ukasoma usivielewelewe. Yaani vimekaakaa kushoto kulia. Ukisoma Biblia moyo wako unajengwa upya. Ulikuwa umechoka unainuka tena. Ukisoma Biblia ulikuwa umevunjika moyo unapata tumaini tena. Nasema songa, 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 songa. Songa kwa jina la Yesu. Songa, songa, songa. Maisha yako yasonge, watoto wako wasonge, ndoa yako isonge, biashara yako isonge. Nasema songa, songa, songa. Songa, songa, songa. Songa mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Rataposhatapasekete. Heri akapashapa. Songa kwa jina la Yesu. Namba 9.
Namba 9, Biblia inasema hivi, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Wewe tulie hapo namba 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Ehe, namba 10, mabaya. Sema namba 10, sema wote namba 10. Tusome wote kwa nguvu namba 10. Sema mabaya.
Mabaya.
Mabaya hayatanipata.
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 Hayatanipata. Wala tauni.
Wala tauni.
Wala tauni haitaikaribia hema yangu.
Wala tauni. Haitaikaribia. Hema yangu.
Hema yangu.
Hema yangu.
Sema mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya.
Magonjwa hayatanipata mimi. Laana hazitanipata mimi. Ajali haitanipata mimi. Mauti haitanipata mimi. Wala watoto wangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu.
Hema yangu.
Manake nini haya maneno? Haya maneno manake nini? Kwamba wewe utaokolewa katika mabaya.
Amen.
Wewe utaokolewa katika mateso.
Amen.
Kwa mabaya hayatakupata wewe.
Amen.
Wala tauni haitaikaribia hema yako.
Amen.
Tukisema hema yako, kama una watoto, kuna malaika wanaosimamia watoto. Kama una mume, kama una mke, kuna malaika wa Bwana kazi yao ni kulinda magonjwa asiingie kwenye nyumba yako.
Amen.
Na ndio maana mabaya hayatakaribia nini? Hema yako. Wala tauni haitakaribia nini? Hema yako. Kuna watu wanapanga tauni ingie kwenye nyumba yako, ipige watoto, ipige mume, ipige mke, uishiwe fedha, udaiwe renti, mwisho wa siku vyombo vyako vitupwe nje. Wako wanaandaa, lakini Biblia inasema kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Amen.
Sijui unasomaga Biblia unaelewa ama unalala?
Yes. Naelewa.
Unaelewa mtumishi wa Mungu? Kuna mtu anasoma Biblia badala ya kuelewa analewa alafu analala. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Badala ya kusoma Biblia haelewe maneno yale, haweke kwenye moyo wake. Badala aelewe, yeye anakuwa opposite. Anafanyaje? Analewa. Akishalewa ana nini? Analala. Mwisho wa siku Biblia amekumbatia, anasikia jogoo anawika pamesha kucha, mpaka amelala kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani badala ielewe Biblia, Biblia ikamfanyaje? Ikamlewesha. Halafu baada ya kulewa akalala. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kuna tofauti kati ya kuelewa na kulewa.
Amen.
Kuna kuelewa na kulewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa eh? Si kwamba tu mlevi analewa pombe. Kuna mtu mwingine yaani maneno anasoma Biblia mpaka anafanyaje? Analewa. Hajaelewa. Ukimuuliza umesoma nini? Hawezi kukuambia alichokisoma. Ila amelewa alafu akalala.
Amen.
Ngapi tunaingia? 11. 11. Kwa kuwa hatakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Sikiliza. Yaani Mungu anakuagizia nini?
Malaika.
Malaika. Hey, hey, you are the daughter of the king.
Yes.
Let me say again. You are the son of the king.
Yes.
God is your king. God is your father.
Yes.
That's why God sent angels to protect you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe si wa kawaida.
Yes.
Wewe si wa kawaida.
Yes.
Wewe ni mtoto wa mfalme. Na ndio maana Mungu anamwambia malaika Mikaeli, kasimame kwenye nyumba ya mtu wangu yule. Yule ni mtoto wangu. Nimeshaona mabaya. Kuna wachawi wameandaa vitu, kuna waganga wameandaa vitu. Nimeshaona kuna watu wamepanga ajali.
Some hapa 10, turudie 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Amen.
Hiyo ni responsibility ya malaika.
Yes.
Yaani malaika wanajua responsibility zao, wanajua majukumu yao.
Amen. Yes.
Malaika ameumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu.
Yes.
Malaika hajaumbwa ili mwanadamu amwabudu, ila Mungu alikuwepo akawafanya malaika pamoja na wanadamu.
Yes.
Yaani maana yake malaika waliwekwa kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu.
Yes.
Hey, let me give you another thing. Let me teach you something. Hallelujah. I need to teach you. I need to direct you.
Amen.
How can you pray? Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukaombaje?
Yes.
I give you ways of praying. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usimwambie Mungu shuka unilinde.
Yes.
Usimwambie Mungu shuka unipiganie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna malaika, yaani Mungu asiache enzi kwa ajili yako mpaka Mungu ashuke, maana yake malaika wameshindwa kazi.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona Mungu anashuka, ujue malaika hiyo ngoma yao ilikuwa ngoma ilikuwa ni nzito, malaika walikuwa haiwezi, inabidi ashuke mwenyewe, mtu wa vita ashuke mwenyewe, aliye jemedari wa vita.
Yes. Yes. Amen.
Mungu akishuka mwenyewe, maana yake kwamba nyasi zote lazima zilale.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Farao alipigwa la kwanza na isi ilikuwa ni malaika wanafanya kazi, bado Farao akawa na shingo ngumu. Farao akapigwa pigo la pili, bado Farao akashikilia uzi. Farao akapiga pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba, pigo la nane, la tisa. Mungu akasema ngoja nishuke kwa Farao, nataka nikamuone Farao mwenyewe. Yeye anajiita ni Mungu, acha ngoja mimi mwenyewe nishuke.
Yes.
Haleluya. Namba ngapi? Namba 12. Mikononi mwao watafanyaje? Watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sawa? 13, tusome wote kwa pamoja. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa miguu ya nani?
Yangu.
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 Utawaseta kwa miguu yako.
Amen.
Yaani sikiliza, Biblia ni kitu kingine my friend. Wewe waza utamkanyaga simba, sawa? Kamkanyage simba polini uone mziki wake. Kamkanyage simba polini uone, usimkanyage tu, ushika mkia wa simba. Hey, hey. My friend, utaona imbombo ndafu. Haleluya. Lakini Biblia haimaanishi simba unayemjua wa polini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wachawi.